Taarifa kwa umma ni swala la tahadhari kwa wananchi dhidi ya matapeli na hasa wa mtandao wa simu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likipokea malalamiko kutoka kwa wananchi wakidai kupokea ujumbe mfupi wa maandishi unaowataka wao kufanya malipo kwenye miamala, na wengine wanaahidiwa kwamba wamepata ushindi kupitia promotion mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendeshwa na vituo mbalimbali vya television. Niwahakikishie kwamba hakuna mtandao wote ambao unaendesha promotion ambao unaweza kumtaka mshindi atoe fedha kwa ajili ya kufanyiwa maandalizi ya malipo. Kwa hiyo nitoe onyo tu kwamba yeyote ambaye atathubutu kutuma pesa kwa kuahidiwa kwamba ameshinda ajue kwamba pesa yake inapotea. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kuwaonya matapeli hawa ambao kimsingi tunazo taarifa na tunafanya ufuatiliaji wa karibu kwamba waache kufanya vitendo hivi vya uhalifu, vinginevyo tutawafikia na tutachukua hatua kali kwa kadri ya sheria za nchi inavyotuelekeza. Hakuna pesa ya bure. Huwezi kufikia mahali ukashinda wakati hujashiriki kufanya lolote. Lakini pia aliyekwambia umeshinda, akikwambia toa hela, wewe unamwambia kata sehemu ya pesa za ushindi, chukua kiasi, kamilisha muamala wako. Ukishasema hivyo tu kwa kujua ni tapeli, utakuta kwamba hapatikani tena hewani, amehama. Lakini ukiingia kichwa kichwa, basi ndo hela zinaondoka hivyo. Niwaombe Watanzania wanaotafuta jasho lao kwa kufanya kazi wasinufaishe matapeli hao, wawaepuke. Na Jeshi la Polisi Makao Makuu kitengo cha habari, umetolewa ujumbe ambao unaendelea kuelimisha wananchi wote kuepuka matapeli, kuepuka kushawishiwa kutuma hela kwa mtu usiyemfahamu. Kufanya hivyo ni sawa na kutoa zawadi. Kwa hiyo wananchi wajiepushe kuyafanya hayo ili pesa zao ziendelee kuwa salama. So wamekuwa wanaendelea kuzitumia kutuma ujumbe mfupi wa kuhitaji hela. Moja ni 0758 713 746. Nairudia 0758 71 37 46. Namba ya pili ambayo inatumiwa na matapeli hao ni 0764 581 220. Nairudia 0764 581 220. Namba ya tatu ambayo nayo imekuwa ikirudia rudia sana ni 0744 10 55 79. Lakini matapeli hao wanaweza kutumia namba yoyote. Kikubwa ninachoshauri wananchi wasikubali kutuma pesa kwa mtu asiyemfahamu, lakini kwa madhumuni yoyote yale ambayo yanalenga kushawishi na kisha kufanya wizi kupitia miamala.